Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Karima Story hapa.
Yep.
Amemposti hapa Paula. Picha hii watoto hawa ndio maana hii picha hii kwa mtoto mdogo inakuwa ni shida, alafu unaandika mitandaoni bwana.
Miaka 19 huyo.
Au sema yeah, of course ni mtu mzima eti.
Miaka 18. Mtu mzima huyo. Ila useme ndo hiyo ndo changamoto.
Lakini hivi ndo sasa anatamanisha watu mpaka wakina Rayvanny wanashindwa kuvumilia.
Inaweza kujikuta sio Rayvanny tu, hadi kuna watu wengine pia ambao walikuwa wanatamani wamuone wawe naye kwa sababu ya mtoto inakosekana.
Ila nafasi sema nafasi ya kifedha ikapatikana kwa Rayvanny.
Inakuwa haitoshelezi kwa Rayvanny, ndo kidogo alikuwa anaweza kuweza kutoa pesa kufanyeje nini kuhudumia mtoto. Kumbe mtoto alikuwa anaonekana ma photoshoot manini, kumbe kwa ni pesa ya Rayvanny.
Unaanza kujiuliza.
Naanza kwa sababu huenda kwa sababu kama Rayvanny kweli ndo alikuwa amenasa kwa aka dada. Na aka dada tunakuonaga mara mafuta shoot mara manini zamani sana.
Kwa maana yake ameanza kukahudumia zamani.
Mama si nini mwambie Rayvanny.
Ndio maana nani unajua nali Rayvanny anasemaje?
Yep.
Umenidanganya toka zamani, nimechoka kudanganya. Maana yake inawezekana ni aka kadumu kabinti.
Yeah, mtoto kwa sababisha Rayvanny pesa ipo.
Pesa zinaenda wapi? Kumbe
Jua Diamond wameniambia kwamba ule mkataba ule tukishafanya kurenew upya ukaenda kwenye system ambayo kwenda kwenye Next Level Music, ukirudi kwenye WCB pale hela inakuwa inaanza kupatikana. Kwa sasa hivi hela maelezo mengi wasema labda mambo ya kimuziki mimi siyajui. Haya, kumbe pesa iko kwa photoshoot. Kwa mtoto.
Hata mama watu walikuwa wanalala njaa. Mama star.
Kutembea oh una.
Hivi unacheza na matajiri. Matajiri anaweza akahudumia familia fulani ya kwake. Sana familia unakuta na familia mbili.
Yep.
Unakuta familia nyingine ni lala hata njaa. Kumbe hela zote zinaishia kule.
Inaishia kwa mke mdogo au mke mkubwa au kwa kamchepuko.
Hapo kwa mchepuko.
Inawezekana kabisa. Kwa hiyo Rayvanny bana alikuwa anamdanganya mke wake
Kwa sababu mwanamke anaposema umenidanganya siku nyingi, amemdanganya nini?
vya kutosha.
Lazima tujiulize.
Na
Mtoto yuko hivi, anakaa hivi, lazima Rayvanny achanganyikiwe.
kuna watu wasema Paula ni wa kawaida sana, sio kumtetemesha Rayvanny.
Sasa mbona katetemeka sasa?
Unawaambiaje?
Au angalia wenyewe.
Unajua kila mtu ana macho yake. Mimi nakuwa nasema tu hamna, yani sawa wewe unaweza kumwona ni mbona huyu sio ni wa kawaida tu, siweza kumtetemesha Rayvanny.
Yeah.
Sawa wewe, lakini Rayvanny akiangalia anachanganyikiwa, anasema haya ni mimi kwa kweli, mimi mtoto kaniloga huyu.
Kwako wewe anachanganyikiwa.
Kila mtu ana mtazamo wake.
Kweli.
Unajikuta wewe mimi ambaye nimesema kwamba huyu sasa ndo kiaminio. Rayvanny anakuambia huyu mwanamke gani wewe? No, mwanamke gani huyu? Kwa kila mtu aga na macho yake na mtazamo wake.
Kweli.
Mtoto ni mtoto kwa Rayvanny, Rayvanny kadata.
Karima Story akaja akamposti na kusema kwamba huyu binti kwamba
Amekiharibia
akihatiba au hakiharibu.
si akiharibu kiza, yani si Kalima Story.
Kwamba anasema kwamba huyu binti akiharibu kizazi chetu tutaumia sana. Anasema hebu kwamba hebu ukimwambia ushauri, hebu ukiambiwa, okay. Anasema kwamba hebu ukiambiwa ushauri, lakini alikuwa anamaanisha hebu ukiambiwa umshauri, utamshauri kitu gani?
Umshauri. Okay.
Karima Story semaga anawahi sana kutype, alafu watu wengi aga pia wanamlaumu hili swala kwamba Karima Story, mbona wewe unakimbizwa na nani?
Lakini hata hajawahi kubadilika. Hajawahi hata kubadilika. Sababu yani kila siku akiandika anaandika tu speed ya si ni speed, si ndio hivyo mazoea.
By the way, anasema kwamba huyu binti akiharibu kizazi chetu hiki tutaumia sana. Hebu ukiambiwa umshauri utamshauri kitu gani? Tumwambie hali halisi ya huku mtaani, asijione mama yake star akajua mambo ni marahisi. Jamani, tumchaneni huyu binti. Hapa naona comment za watu ni nyingi sana.
Wamshauri. Kwa wanataka wamshauri.
Huyu hapa kaja akasema kwamba anatakiwa asome, atakuja kujuta baadaye. Ya hiyo ndo ushauri mzuri.
Mshauri mzuri kidogo.
Kwa sababu kwamba anasema mimi nashangaa mnavyomkalia kooni Kajala na mama yake wangelikuwa kijijini, lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba mimi nashangaa mnavyomkalia kooni Paula na mama yake, sio Kajala na mama yake, au sio?
Paula na
Paula na mama yake. Angekuwa kijijini, mtoto wa miaka 18 si mtoto tena, kwamba unamkuta si mtoto tena, maana anakuwa na watoto tayari wawili au watatu. Anasema kwamba jamani, hivi Mungu ndo aliamua apite hii hiyo njia, kwao asingeweza kukwepa. Mbona Lulu alikuwa hivi hivi disco kwa kwenda mbele, lakini leo hii simemuona. Kwa hiyo msimkalie mtoto wa watu kooni, wivu unawasumbua nyie.
Kaongea kitu Kama ingekuwa ni kijijini, Anasema labda tuangalie mazingira
Kwamba angelikuwa kijijini angelikuwa ni ana watoto wawili watatu, na hii njia ndo amepangiwa na Mwenyezi Mungu apite.
watatu kama utapita hapa.
Kwa hiyo hata kulikuwepo tena na wengine akawataja kina Lulu kwamba hata wenyewe pia walifanyaga mambo mengi mengi tu kwenye ujana, lakini sasa hivi mbona wameolewa, wametulia.
Kina Lulu ya kipindi hicho kwenye ujana wao wametulia na kwa wapo kwenye ndoa sasa hivi.
Kwa maana yake ndio maana tunasema kwamba hivi itafika sehemu huyu binti atulie tu,
Ya kabisa. Sometimes waga ni ujana, aweza da kweli kabisa.
hata kuwa hivi Diamond.
Haiwezi kwamba eti atabaki kwa hivi hivi, atakuwa yeye mwenyewe.
Hamna hicho kitu.
Unajua watu wanabadilika kulingana na mtu, wanaweza kuwa wanamuongea watu, anasema da, ila hapo nakosea, inakuwa vile na kila watu wengi, yeye mwenyewe anajibadilisha.
Huyu hapa akasema kwamba acha mambo ya ajabu wewe, usimfananishe Lulu na Paula. Na ni kweli. Kwa sababu kwamba mama yake hicho ndo kipindi anatakiwa kuwa na Kajala karibu sana. Okay, kwamba manake mbona Kajala wanamtaja ndo Paula? Anasema eti mama yake hiko ndo kipindi anatakiwa kuwa karibu na Kajala sana. Wakati mama yake ndo alikuwa anatakiwa hicho kipindi kuwa karibu na Pau.
Na Paula
Maana baba yake kashajitoa na mama yake akijitoa tena ndo ataharibika mara mbili.
mtoto.
Mtoto
Kweli. Kwa mama inabidi ajitahidi awe karibu kweli kabisa.
awe karibu naye. Huyu hapa mwingine akasema kwamba angetuambia kwanza kama Rayvanny amemwahidi chochote katika future yake ili tujue pa kuanzia. Washauri wa mambo wale.
Kumshauri. Kweli wako vizuri kama ni ushauri. Wako vizuri manake sasa sisi tunamshauri kwa kitu katika engo ipi?
Rayvanny kamwahidi nini kwanza?
Rayvanny kamwahidi kwamba atamsomesha, baada ya kumsomesha atafunga ndoa. Basi mwambie hivi na hivi na hivi, wangeshauri. Kwa hiyo awaambie kwanza Rayvanny kaahidi nini ili aweze kushauriwa vizuri.
Ili aweze kushauriwa vizuri. Kwa sababu kwamba afungwe tu. I say. Mwingine anasema kwamba wewe una ushauri kwamba wewe unashauriwa na nani hizo tabia zako za kuposti kila siku watu ambao hawakuhusu.
Nani Kalima Story anaambiwa unashauriwa na nani?
Wewe unashauriwa na nani? Mwingine anasema kwamba mamake ndo anatakiwa amshauri kama mwanae. Anasema sisi tunashauri nini hapo? Akishindwa kumsikiliza mama yake atatusikiliza sisi walimwengu. Anasema tutaongea tu hapa. Hata ukiongea atakuwa na kwamba hata ukiongea hutokuwa unasaidia chochote. Ni sasa unampigia mbuzi gitaa cause bado mamake anambeba mwanae. Anasema kwamba mwishowe ni aibu kwenu nyote. Anasema akae na mamake vizuri tu kwanza ndo amfundishe maisha. Sisi walimwengu hatutamsaidia chochote, wenda mpaka mamake ashindwe. Kwa akishindwa ndo anakuja kwa walimwengu.
Ndio. Kwa ulimwengu enda wanafundisha.
Na walimwengu hapa na shule mbaya.
Wanakuambia sasa hapo asiyefunzwa na mamake na ulimwengu.
Anafunzwa na ulimwengu.
Sasa ulimwengu kwa ni hatari.
Ndio akikutana na polisi.
Mapigo nini, yani kila kitu, yani mapigo angeo, alafu unapeleka polisi unakaa kule ndio unafunzwa na ulimwengu. Hatari sana. Bora ufunze tu na mama.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.